Mtaniwia radhi kidogo, nimesimama kuelekea muda ule ule ambao nasimama mama wakati upo. Nilikuwa na jambo jaribu kulifanya, kushiriki sehemu ya jitihada na mateso ya watu wengine wanaotimiza wajibu wa neno la Mungu au Biblia, kuwatetea wanaoonewa. Bwana asifiwe. Kuwapigania wanaoonewa. Kimsingi kwenye maisha, maana ya uchamungu ni kuchukia maovu, kuwatetea wanaoonewa. Bwana Yesu asifiwe. Chukia maovu, kuwatetea wanaoonewa na vitu kadha wa kadha. Sasa kwa sababu hata sijaukalili mhubiri, nilikuwa nasema kwa kuwa tuna studio hapa hapa na njia ya kurusha vile vitu vyenu sio rahisi, nimesema muwe na flash hapa, muwe na flash. Tukitaka wimbo muwe mnachukua tu kwenye kompyuta moja kwa moja mnaweka kwenye kompyuta, kwa sababu njia ya kurusha kwa Telegram inaonekana nyimbo zinaruka kwa shida sana. Sasa kwa kuwa nyimbo nyingi hata ingekuwa kwenye simu, pana ile OTG ambayo mnachukulia kwenye flash mnapeleka kwenye kompyuta moja kwa moja. Msiwe watu mliokwama kwenye akili aina moja, kitu kinawasumbua kila siku na bado hamtafuti ufumbuzi wa moja kwa moja. Sasa leo naongea na mhubiri wakati hausi kwenye vyombo, lakini nimesikia ndio uliye na flash. Wewe umeweza? Hiyo njia mnayopita sio. Siku nyingine basi muwe na flash hapo, muwe mnatoa kwa njia ya OTG. Mnatoa kitu kwenye simu kwa njia ya OTG. Muwe na OTG ya Type C, muwe na flash. Basi sekunde moja tano mnakuwa mmetoa wimbo kwenye simu, sekunde moja mmepeleka kwenye kompyuta, inakaa vizuri. Msiwe na akili ambayo wakati wote imestuck. Kompyuta, laptop huwa mara nyingi zinaikataa simu. Sijajua shida ni kwa nini, lakini laptop zinaikataa simu. Pengine hivi ninavyoongea watumishi wa Bwana kina Elbert wanaweza wakawa wanajua nini kinaweza kufanyika. Nategemea simu, lakini simu nyingi laptop huwa inazikataa. Kwa hiyo sasa naweza nisiushike, lakini tuusikie tu, kwa sababu wengine hatuna simu kubwa. Kwa tuimbe imbe tu hivyo hivyo. Haya, ruhusu.
Kimsingi anayesema na amani ameamua tu kujizima data, kwani kiuhalisia hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na amani wakati mwenzake analia, anaonewa, anauawa au kuteswa kwa namna yoyote.
Nipunguze hai kidogo.
Vinginevyo, kwa kujua au kwa kutokujua, umeshabadilika na kuwa shetani kamili. Zaidi ya hayo, wengi wenu mnajua staili ya maisha mnayoishi, ndo mnasubiri huruma na ukombozi wa Mungu, ili hali ni ubinafsi, kwa sababu hayajawakuta. Ngoja atakapokuta utakuja kuona maana ya kuwa na huruma kwa anayelia.
Mimi nitakungojea kwa kuunga mkono kila atakayejitolea kupinga ubaya. Mimi nitakungojea kwa kupinga maovu. Mimi nitakungojea kwa kutenda mema.
Mimi nitakungojea kwa kuonyesha matendo na kuchukia na kupinga mambo yote maovu.
Ngojea Mimi
Nitakungojea kwa kupinga maovu. Nitakungojea kwa kutenda mema. Nitakungojea hekalu. Nitakungojea kwa
Kutenda mema.
Mambo ulivyo ni kwamba wote hata wanaocheka wana machungu moyoni, na wote kwa yote wanayoyafanya wanaona ndiyo njia ya kusubiri ukombozi wako Mungu. Wapo wanaoshangilia mipira, wanaocheza muziki, wakijivuruga na kusubiri ukombozi wako kwa njia hiyo. Wako wanaotumia muda mwingi kuzisaka, wakijua wakizipata watajiondoa kwenye kudharaulika. Wapo wanaoiba, wanaua na kuzini, wakiona ndiyo njia ya kujiliwaza kusubiri ukombozi wako. Sauti iliyoenea sasa ni ile inayosema Mungu hayuko, ulikuwa ni ujanja wa wazungu tu. Pamoja na yote, mimi bado nitasubiri kwa neno lako.
Nitakungojea kwa kuonyesha matendo na sura kuchukia na kupinga mambo yote.
ya Nitakungojea,
Nitakungojea kwa kupinga maovu.
Nitakungojea,
Nitakungojea kwa kutenda mema.
Nitakungojea,
Nitakungojea hekaluni.
Nitakungojea,
Nitakungojea kwa dua Nitakungojea kwa kupinga maovu.
na sala. Nitakungojea,
Nitakungojea kwa kutenda mema.
Na walokole kwa hoga, unafiki na upumbavu, wanasema eti wao wanapigana katika roho, wenzao wanauawa, wanatekwa na kuonewa. Hawapingi hayo wakiogopa kufungwa au kutekwa. Na unapokemea hayo wanasema una karama hiyo ama una huduma ya uinjilisti. Kama sivyo wanasema una hekima ama unachanganya dini na siasa. Utakatifu wao ni kufilisi wengi na kujitajirisha wachache, huku wakiwatumainisha baraka hewa wenzao. Mimi utakatifu wangu ni kupinga maovu na kukungoja kwa dua na sala.
Nitakungojea kwa kuonyesha matendo na sura ya kuchukia na kupinga
maovu. Wanasema wanataja magari, wale wanataja farasi, Nitakungojea,
maovu. kwa kutenda mema.
Nitakungojea
hekaluni.
Nitakungojea,
kwa dua na sala.
Nitakungojea,
kwa kupinga maovu.
Nitakungojea,
kwa kutenda mema.
Nitakungojea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona vyema kuimba wimbo wa aina hiyo. Ulikuwemo kichwani kuimba kwa mambo mengine, lakini kwa aliye varangati na mambo yaliyoendelea nikasema hebu ngoja, inawezekana unatakiwa, Mungu ametaka uingilie hapa. Lakini neno lililokuwa linakaa moyoni ni kwamba kwanza ufahamu kila mtu, asilimia kubwa hususani walioko Tanzania, wana uchungu kwenye mioyo. Yaani wana uchungu kwenye moyo kwa namna moja nyingine. Kwanza, aliye na amani ni taira tu. Yaani utakapoenda kukuta mtu anasema ana amani Tanzania, ujue ni taira, ni kichaa au kaishageuka ni shetani 100%. Kwa nini? Kwa sababu Ni vigumu au haiwezekani kabisa mwanadamu akawa na amani wakati mwenzake analia, mwenzake anaumia. Hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na amani wakati mwenzake analia au anaumia. Kichaa tu aliyeweuka, kichaa tu au mwanadamu aliyegeuka kwa shetani kamili ndiye ambaye anasema nina amani, mimi nina amani. Ujue ni kichaa au kageuka kuwa shetani kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mazingira kama hayo, wanadamu wote kokote waliko anatafuta siku moja ufumbuzi uje utokee. Sasa nimeona na anacheka sana, nacheka sana. Nimeona yani hata hapa kwa kipande kubwa, sio sasa hivi, tangu zamani. Kanisa hili kuna mara huwa inadhaniwa tumewabana sana, kwa sababu kitu cha kwanza tu mtu akiondoka na nenepa. Yaani akiondoka hapa kikubwa sana ananenepa. Yaani kikubwa sana, kikubwa, moja ya kitu ambacho unaweza kukuta kikubwa ananenepa. Ukiona hajanenepa ujue basi moyo bado umebaki hapo. Ndio kama nimefurahi na kushangaa kumuona Frank alipotea muda mrefu, lakini unakuta amerudi. Kwa kuwa tu hajanenepa, inawezekana kokote alikokuwa anaenda moyo ulikuwa unasema, ila maisha mwisho wa yote, hatima ya mwisho ya maisha inaweza ikawa bora sana nikishikamana na mfumo wa aina ile. Bwana asifiwe. Lakini mtu tu ambaye anaweza tu akawa alikuwa hapa elewi elewi na akaenda mahali ni kama ameelewa, cha kwanza kabisa lazima uone atanenepa. Utaona tu kabisa atanenepa. Mwili utakuwa unasema kule nilikokuwa nilibanwa, nilitingwa. Bwana asifiwe. Lakini pana watu ambao wanaona yaani masaa tunayofanya ibada kila siku, kwa sababu kunenepa wakati mwingine mwingi sana ni mwili sasa kupewa haki yake. Unaulaza kwa wakati, kwa sababu hapa miili tunaipelekesha. Wewe usimshangae mtu atakayekuwa anaondoka, usimshangae. Usimshangae. Usimshangae, mpe hongera, mfanyie hivi tu. Kwa habari tu ya kuuponya mwili, kuokoa mwili, kuuridhisha mwili, kufurahisha mwili, kuupa haki yake mwili. Ukimwona mtu ameondoka hapa, mpage hongera, mwambie maisha umeula bwana. Ila tu atakuchukia, hata kuelewa nimeula nini. Naona sasa kanafasi katakuwa kapana sasa. Yaani sasa utakuwa unalala kwa wakati. Nalala wapi? Nitakuwa naomba. Nitakuwa naomba, na sisi kanisani kwetu tunaomba, tunakesha. Tunakesha, tunakuwa kule kule. Sasa lakini haitakuwa ni kila siku lazima kule na ni kila siku lazima tunakesha, tunafanya ibada, tunaomba. Nini? Mmeshaanza matusi ya kanisa lenu. Kanisa wewe my dear. Si naona kwani alikwambia nimeacha nani? Nimeacha nani? Lakini kama hutaki fujo zote hizo mwache tu, lakini moyoni moyoni mpe hongera sana moyoni. Kwa sababu huyu mtu wa kipande kikubwa ni kwamba ataulala kwa wakati. Ataulala kwa wakati, atakaa anapopataka kwa muda anaotaka, kwa sababu usiku atakuwa anaangalia simu, anaangalia TV, ameenda kwa jirani yake au jirani yuko kwake. Amen. Alafu kutakuwa na kile kiutaratibu cha mifungo kile anakuwa ameshaepukana nacho. Ukishaingia kwenye mifungo ya peke yako na hiari, my dear, kutoboa kwa muda mrefu haiwezekani. Kama unaweza ukawa na mifungo hapa kanisani hata mirefu, ni kwa sababu mifumo mingi ya ibada inakuwa imeelekea kukuchochea kile unachokifanya ukiendeleze. Lakini kwingine ukisema si utaenda kufunga miezi 6, ni kweli unaweza ukaipiga 6, ila itakuwa ndo ya mwisho. Baada ya hapo Itaanza kutafutwa. Kwa sababu hapa nikwambia tu, hapa mili imebanwa. Hapa mili imebanwa. Kiangalia ibada ni kila siku. Njoo ile ibada ya Jumapili ile. Tunavyokaa kwa staili zote yananoga, hayanogi, mpo. Lakini ukienda kwingine utakuta saa 6, saa 7, saa 8 wamewahi wapo. Alafu ikumbuke Jumapili tunakuwa na usingizi fulani amazing sana. Unakuwa na kiusingizi fulani hivi, either umewahi kuamka kuja kwenye ibada au ndo kilijiundika katikati ya wiki, kwa kinakuwa kimesubiri siku iliyo wazi ambayo si ya uzalishaji. Kwa sababu ibada kinakuwa kimeondolewa, si sehemu ya uzalishaji. Kwa siku ambayo si ya uzalishaji, ambayo ukienda kwenye uzalishaji hata watu watakushangaa, ni Jumapili. Kwa hiyo inakuwa ndio siku ambayo yani kuanzia tu saa 5 saa 6 hivi unasema tu yani kwa muda kama huu. Na siku tu ukosee upate neema na bahati, kwa sababu zote ni neema. Sasa upate neema tu na bahati, umechomoka tu hivi saa 6 au saa 7 umeenda nyumbani. Talala usingizi fulani mpaka utajua kwa kweli hili kanisa, hii mili tunaipelekesha. Hii mili tunaishi, yani mili hii mili, uje tu upotee tu wakati fulani tu uchomoke au ujikaze, ujifunge kamba usije kabisa. Yaani Jumapili yote tu ujikaze tu, ujipe moyo na utiwe nguvu. Utiwe nguvu tu Jumapili yote tu usije. Kwanza upige ule wa asubuhi, unashtuka hivi saa 2 au saa 3 unasema leo ni ibada, nasema hapana, leo niliahirisha, nilisema sitaifanya. Ukishtuka hivi afu jibu likaja, leo nilisema sitaifanya. Baada ya hapo ukajifunika tena, au usingizi ukakuisha, ukaangalia angalia simu, ukatucheki na si kwenye YouTube, ukaona wameshaanza vitu vyao au bado. Leo bado wanaendelea na maombi yao, si maombi ya asubuhi yale mpaka saa 5. Alafu ukarudisha hivi, upige mpaka saa 7 saa 8 hivi, alafu uanze kuona aibu kuja muda huo. Kwa sababu unajikuta hata hakuna atakayejua kwamba hukuwepo toka asubuhi. Umeamka saa 8, kila kitu kimeisha, moyo wako nakwambia ila ningekuwepo kanisani. Alafu nakuta shetani akusogea na kwambia, lakini watakushangaa sana kwamba ulikuwa wapi. Na sababu ya kwamba si nitakusema tu niliwahi jukumu, inakuwa imekopotea. Mwisho wa siku, ngoja tu nimalizie. Sasa usingizi unakuwa tumekoma sasa. Ikishafika saa 8 hiyo, saa 9 hiyo, saa 7, utakuta umeisha sasa. Fikra nyingi na mambo mengi. Lakini bado niko rohoni. Bado niko rohoni. Utajitia moyo kwa mambo mengi sana. Mbona leo vipi? Vipi? Sasa Mungu aina yoyote aje akutie nguvu, ung'oe mazima. Uwe tu upo nyumbani. Kwa nacheka, mama alikuwa ananiambia Elia jana amempigia simu jana ndo kawa hewani. Anasema niko kanisani nikitoka nakupigia. Elia huyu tulie naye hapa alikuwa kanisani mahali. Sababu wiki kadhaa alikuwa na shida. Paka we Elia, Jumapili unaamua kusali kijijini kule kule, unakuja Jumatatu. Ulikuwa na utumishi sasa, kwa pengine ulikuwa unahubiria kuwajaza maarifa ulionayo. Hapana hapana. Nasema Elia umeshachoka baba. Umeshachoka. Na kwa sababu sasa tunaendelea kwa siri ya mambo mengi sana. Hapa tunaendelea kwa siri ya mambo mengi sana. Kila mtu ana la kwake moyoni la kuendelea. Sababu ilinisumbua sana kwa akili kama ya Elia, nilimpa nyumba akaondoka bila kuaga, akahama bila kuaga. Sio kuaga kwamba kwa bahati mbaya wiki moja Mimi nakuja kusikia zaidi ya wiki 3 mwezi alishahama na hatoi taarifa yoyote, shukrani yoyote, ya nilishahama. Bwana asifiwe. Ukishaona mtu ana uwezo wa kufanya hilo, unakaa unasema bila shaka unalo jambo ambalo kwa wakati utakuja kuliweka wazi. Amen. Mimi nawahi kuambia kitu kimoja. Mimi ukiwa na jambo ovu fulani, hata kuingia pale ndani huwezi. Na ukiweza utaona tu sitakuonyesha ushirikiano. Kwa sababu najua ukishakuwa na jambo fulani ovu, ukiwa na jambo fulani ovu, kukutana na mimi, kuonana na mimi itakuwa jambo fulani kubwa sana. Kwa sababu kwanza utakuwa unajua tu najua, na kama sijui nitajua. Sasa hiyo ni moja ya kitu ambacho unaweza ukaona kwamba pia alijua kwenye nyumba ya mchungaji hii kwa jambo lile na lile na pale na pale itakuja kupata shida. Sasa si uigize tu. Si uigize tu, sasa uigize ufanye ni mtakatifu. Lakini hatua ya pili, Elia kila wakati simu yake message zote zilikuwa zimefutwa. Kila tulipokagua simu ilikutwa hiyo. Awamu ya kwanza nikamwambia, dia, hizi message hazifutwi bure. Kwa intelligence yangu, kuna mahali fulani pale kuna jambo fulani. Nikiweka wazi kwa sehemu ndogo ni kwamba Elia ni mmoja kati ya watu aliwahi kuwasiliana na binti au mwanamke anayemtaka na kumpanga. Sasa mimi kwa intelligence zangu nikamwambia tu, my dear, si simu ishawahi kupigwa mahali? Hauoni kwamba hivi vitu vinafutwa futwa kwa sababu kunaweza kuwa na mahusiano? Kwa sehemu kubwa na woga ulikwemo, alilia, aliishia kulia tu sana. Aliishia kulia tu sana. Kulia. Lakini hoja ya msingi ni kwamba ukishaona mtu mpaka level na maisha na ufahamu na moyo wa Elia kafika kwanza kujihangaikia hicho kiwango, inawezekana shida sio hiyo. Inawezekana hiyo shida sio hapo, sio hivyo ilivyo. Sasa wasishughulike na mambo ambayo yamejificha. Sababu ninachojua dhambi ni sawa na kuweka moto mfukoni. Dhambi ni sawa na kuweka moto mfukoni. Yaani utajaribu, utaufanya hivi, utakwenda. Ila kuna mara tu kuna mara tu utafika mara utasema, hey, moto, moto. Yaani dhambi ishike vyovyote. Kwa sababu unajua, msikize, mimi sikatai kuhama kanisa. Na siamini kama kuhama kanisa ni dhambi au ni aibu. Mimi naamini kuhama kanisa kama unakokwenda ni ushindi, ni kuzuri, ni ushindi. Alafu ni nuru, alafu ni kitu cha kuwafanya na wengine hawa wajue, waone. Kwa sababu Biblia, hebu nisomee Ezekiel 12. Nisomee Ezekiel 12 muweze kushika. Ora hapo naona mmevuna kondoo na nimemwona tangu Jumapili, wagumu wenyewe toka Dodoma. Nimeona tangu Jumapili huyo kondoo ni kama mko naye tu koli koli kweli kweli. Twende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka, alikuwa amekaa kile kiti kingine kile. Shadrach, Meshach na Abednego.
Nimesema kitabu gani? Ezekiel kule, soma kuanzia mstari wa kwanza.
Ezekieli sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Ndio. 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 Mhm. Ndio. Mm. Utahama wakati gani? Mbele ya macho, labda watafahamu ni nyumba iliyofanyeje. Mimi ninachoamini kuhama kanisa. Kama umeona kanisa zuri, ni utumishi, ni haki, ni ushindi, ni nuru, ni kitu unachotakiwa usipate shida, ufanye wakati watu wanaona. Lakini jambo la pili, inawezekana nako kule unaenda ni kwa hakiki tu, haujawajua walivyo. Kwa vyote vile utakuwa umeshajua hapa sitafikia ile njia ambayo ningetaka kuifikia. Sidhani kama unahitaji uwe mwoga wewe. Mimi situmiagi nguvu yoyote kuwazuia msisikize mahubiri mtandaoni, msitembelee kanisa lolote. Situmiagi nguvu hiyo. Means ukienda kanisa fulani, kile utakachokikuta ni kizuri, simama nacho. Ukifika mahala wewe ndo unaonyesha unataka kuhama, lakini kwa kificho. Hapa kanisani tutakuhisi una kajambo fulani, tutakuhisi una kajambo, na inawezekana hatutakosea, inawezekana hatutakosea, inawezekana tu utaonyesha hamna na kujiami kwingi, jiami kwingi, lakini ni moto tu umeweka mfukoni, utajaribu. Utajaribu kabisa kabisa, wakati mwingine umejikaza tu. Lakini kuna watu ukifika mahali wala asifiwe. Sijaongea naye, sifikiri kuongea naye. Ukiongea naye chochote ongea, ila mmalizane huko. Mimi akija kuonekana tena sina shida. Yaani akionekana tena sina shida. Ila tu mwenendo wake, kwa sababu nimejaribu kukaa naye vikao zaidi ya vitatu vinne nikimwambia ongea shida. Anapiga chenga. Ongea shida iko wapi? Kikao cha mwisho nilimhoja, akasema Elia, umenipa mashaka makubwa kuhama ile nyumba bila kuniambia chochote. Hata ingekuwa mbaya, hata ingekuwa mbaya, unaona ina madawa na logea mle na kuloga, baba ungekuja useme, ungekuja useme. Lakini kuondoka kwenye nyumba kwa kificho bila kutoa taarifa yoyote, umenipa mashaka makubwa makubwa makubwa. Jibu hilo jibu akasema, mimi nimeondoka kwenye ile nyumba, nataka niikarabati. Na imagine nyumba ile kubwa kwa ukubwa ule. Hivi kuikarabati mpaka iondokee yote? Ile nyumba upande aliyokuweko kulikuwa na vyumba ambavyo havitumiki. Kuikarabati itakiwa mpaka iondokee yote? Jibu ni hapana. Lakini tunafahamu kwamba kipande kubwa cha wengi wenu, imani ni kitu ambacho hakijaeleweka vizuri, ni kama ni kitu mmeshikwa tu. Na imani ambayo si wewe utakaye kuwa mstari wa mbele au utakayeleta uvumbuzi wa mambo.
Ni imani ambayo utakuwa unapelekeshwa. Narudia tena hii statement. Imani ambayo sio wewe utakayeleta ufumbuzi tunaohangaikia hapa. Imani hiyo tunakupelekesha. Yaani wewe jua tunakuburuta. Narudia kwa mara ya tatu. Imani ambayo sio wewe utakayeleta ufumbuzi wa tunaohangaikia hapa. Wewe jua tunakuburuta. Kabisa. Jifanye mimi amniburuti. Naelewa injili ya mahali hapa. Naelewa maombi. Wewe jua tunakuburuta. Jua tunakuburuta. Imani sio hiyo. Yaani imani ambayo watu walikuwa wasindikizaji hawajui taabu hii kitatokea nini, kinatakiwa kitokee nini, mimi nitakuja kufanya nini kitakachoweka alama ya taabu yangu yote ya kuomba kwangu, kwenda kwangu kanisani siku zote, mimi nakuja kufanya nini? Mtu ambaye hakutazamia kuja kufanya hilo, hakuhangaikia kuja kufanya hilo, kwa sehemu kubwa hakuendelea mpaka mwisho. Kuna upepo bado. Kuna upepo bado utakupepeta, utajikuta tu umesogea pembeni. Mimi kuongea haya sikubani ukae. Kuongea haya nataka ungeelewa taabu ya kuwepo usiku kama hivi. Unahangaikia nini? Alafu ukifahamu hata kama kinagoma utaongeza kuomba. Yaani utaongeza kuomba kwamba Mungu, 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 naomba kuwepo kwangu kwenye maeneo haya. Hiki kinachoongelewa hiki, hiki, hiki. Mbona ninaposikia kinaongelewa ni kama anayekiongea au wawili watatu wanaokisikia wanakisikia, wanakiitikia, wanakipokea kama kitu kinachowezekana. Kwa sababu kuna mahala unaweza ukaniangalia mimi ninapoongea, mimi kwa sehemu kubwa unaonaga naongea vitu ambavyo inaonekana niko kwenye mbio ya kuvihangaikia kutaka kitokee. Yaani niko na viongea na vitazama kwa sura na jicho la kwamba ni anytime, wakati wowote kitafanyika na kinawezekana. Na kinawezekana. Sasa na mtu mwingine unaweza ukawa unamuona kwa sura kama hiyo, unaona hata uitikiaji wa huyu, maendeleo ya huyu, moyo wa huyu unaonyesha hili jambo linaweza likaja kufanyika hili. Sasa Mungu, mimi naomba nisiwe tu naona wengine na jitihada na mioyo ya wengine, nione hiki wanacho feel, niendelee kwa hicho wanacho feel, na nione imani. Nikisema imani, niuone utaratibu tunaoabudu kama ndio utaratibu rahisi zaidi kunifikisha kwenye hiki ambacho ninakiona kwenye moyo wangu au nakiona kwenye mioyo ya watu wengine. Uione imani ni utaratibu rahisi, ama yaone yale tunayoyafanya, staili, namna zetu za kuabudu, uzione kama ndio njia pekee iliyo rahisi kufikia hatima iliyokusudiwa kwenye maisha yako. Uendelee hivyo. Na nikwambie, ukiona hivyo hautasukumwa maombi, hautasukumwa ibada, na hautakuwepo wewe kila ukija hapa ndo geto la kupumzikia. Na mtumishi wa Bwana pale. Na uchapa alafu nasikia unasumbua sumbua vitu vingi wewe dada yake Devota wewe. Hey. Yaani mnakuja utafikiri geto la kupumzikia kote huko hujasinzia hapo. Shafika hapa kwenye ibada sasa, nimeshafika sasa penyewe. Nini kifua kimebana kwa kina? Kwa hiyo hapa ndo nguvu na afya ya usingizi inakuja. Uwepo upo. Sasa wiki mbili nimesumbuliwa. Ukisumbuliwa kwa hiyo nakuja kulala kanisani kweli? Naongea haya kwa sababu pia nimesikia mwenendo wako sio mzuri. Mwenendo wako sio mzuri, unashindwa kila kitu. Huko mitaani unashindwa kila kitu, na kwenye ibada unashindwa. Tunajua hata kwenye ibada hazishiki.
Shindwa kila kitu huko mitaani huko. Na watu ambao ukipata mtaji utaisha. Ukisimamia kazi ya mtu itaanguka. Nakwambia ibada unayofanya wewe ni sifuri kabisa. Mimi naambia kwanza tu mjue, nimeongea na jana, mnapenda tu nyama. Mnapenda tu nyama katika mazingira ambayo hayaruhusu mlage tu nyama. Huwezi ukaja kupiga hatua kama unaupa mwili wako kile unachokihitaji. Huwezi. Hata hapa hapa lazima ukae hapa uumie, unajua naumia kwa ajili ya nini. Ila mwili ukiutandikia hivi ukasema bunguruka hapa fikirikaga hapa mwili. Mwili ni hatari kwa uchumi wako, kwa roho, kwa kiroho chako. Mwili ukiuruhusu mwili. Unaupatia mahindi, akikuta mahindi umeshatupia. Umepatia miogo umeshatupia. Umekuta ka Pepsi umeshatupia. Unauza sausage, wewe mwenyewe unatumalizia tupisi twa mwishoni. Unatuma mwili ukiupa kila kitu unapokihitaji, hautafaa kwa lolote, kwa chochote. Mwili ukiupa usingizi, unahitaji usingizi ukaupa, utoboi. Mwili unahitaji chakula cha aina fulani ukaupa, huendi kokote. Mwili unatakiwa unapigishwa kwata, unapigishwa kwata, unauambia kwangu huku ulikosea kuja, huku nitahakikisha umenifikisha pale. Utasurubishwa vya kutosha uhakikishe umenifikisha pale. Kama ni uchumi na mali za dunia hii, huu mwili ukiugawia tu nyama ukiugawia tu nyama, chips, supu, ndo unajitafuta. Lakini hizi supu hizi hazikupiti. Supu na chapati 2, 4, 3 na supu unaugawia mwili. Chips, si kitimoto. Hey. Sasa ukiona unaweza ukapewa mtaji ukasimamia shughuli ya mtu haiendi. Hey, baada unazofanya mtu wa Mungu. Ngoja niwaambie tu, mimi niwaambie tu vya kweli. Kuna aina ya maisha mnaishi, dua kwenye moyo. Mimi namuomba Mungu awasaidie muanguke. Hiyo ndio mjue. Yaani kuna aina ya maisha unayoishi ukianguka unajua ni Mungu amefanya kazi ya kupogolea tawi lisilozaa. Sababu ndio hivyo andiko humo, ndio hivyo andiko, soma Biblia. Tawi lisilozaa ulingoa, linazaa nini? Zaa vitu fulani ambavyo watu wengine wananufaika kwa vitu hivi. Soma hiyo. Soma hiyo. Muulize jirani yako, unazaa nini hapa? Kama uzai, mwambie kama uzai. Kuna maombi maalum.
Kuna maombi maalum.
Anaomba mchungaji.
Anaomba mchungaji.
Mungu akutie nguvu.
Mungu akutie nguvu.
Uanguke.
Uanguke.
Au akuangushe kwa nguvu.
Au akuangushe kwa nguvu.
Wewe akili yako inaweza kuwa inasema sijui mimi nahangaika mpaka tuwe wengi. Wengi wa nini? Wengi wa nini? Mimi tunaamini katika ubora na sio katika wingi wa watu. Wingi wa watu ni kuanzia wawili, na naamini kabisa mpaka mwisho tunafika mwisho ili kanisa hatapungua watano. Upepo wa aina yoyote utavuma. Wa aina yoyote hautapungua watano. Na katika hao watano hautaona mapungufu. Hautaona mapungufu yanayoonekana palihitaji na fulani awepo. Kwenye hizi ibada tunazofanya kwa wakati huu mazingira kama haya, unaona nani alitakiwa awepo? Yaani ni nani ambaye kapungua alitakiwa awepo? Lazima awepo nani? Hata mimi nisipokuwepo mara nyingine huwa naonaga mnafanya ibada nikifuatilia, nadhani akina mama hawajaseto tu sababu wako kwenye mapambano mahali fulani. Mimi hata nisipokuwepo nikiona mnafanya ibada huwa kuna mara nasemaga hivi hao wanaposema lazima mimi niwepo, wanataka nini pale? Kuna ibada fulani mnazifanyaga kwa kipande kubwa hapa, ibada sisi ishaingia ni maisha kwa wengi wenu.
Zilishaingia, ni maisha, yani kuja kuwepo hapa kanisani we ni ibada, hata yanayohubiriwa yasipokuwa yana msisimko mkubwa. Kwa hiyo unajikuta kuna mkao mnakaaga hata mimi nisipokuwepo. Yale mahubiri mnayohubiriana hapa yanaonekana tu mmemzoea, huyu ni Zawadi, huyu ni Alex, huyu ni Eliudi, huyu ni nani. Yale mahubiri yale yasikilizie Telegram yako live yale. Yasikilizie Telegram yako live, alafu una moyo uliopondeka fulani wa kutaka upige hatua fulani. We. Yana vita tu, kwa sababu sasa ukiwa huko kwingine unaona gari zimepishana, bodaboda itaka kugongana pale, story nyingine imeingia, kutakuwa na vita tu za hapa na pale. Lakini umetulia mahali unaisikiliza ile ibada, mmekaa hapa kwa sababu sura kwa kipande kubwa hazuagi sura za kwamba huyu tunayemsikiliza sio baba mpaka mjioni. Yani kwa kipande kubwa mnasikilizaga ibada kwa namna ambayo yeyote anayeongea mnaona anavyoongea vina mchango mkubwa sana, vina maana kubwa sana, ni wakati wake. Vizungumzo hivi vinanipeleka pale. Nachoongea ni hiki, ni kwamba sisi hapa wameondoka ondoka watu wengi. Swali unalojiuliza kwenye ibada tunazozifanya, unamuona nani hayupo, ilikuwa lazima awepo ili kifanyike nini? Utajua nani hayupo, ilitakiwa awepo, kingeongezeka nini? Hamna. Hamna. Kuna mahali kidogo pale kwenye sifa pale. Pale ndo nitacheza na nyie sawa. Nikiona wakati mwingine ni kama kucheza kwenu ni mnataka lile kundi kubwa linaloonekana lile. Pale ndo nitaanza kufyeka pale. Nafyeka, tunaingia kuomba, tawanyikeni kwenye kuomba. Baba. Tunaomba na bandika mahubiri. Tunaomba na bandika mahubiri. Hakuna kitu ambacho mimi hapa kitakuwepo kitusukume tufike saa fulani. Hakuna. Kila tutakachokifanya kitakuwa lengo, tutafute hatua fulani, makusudi fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika vitu ambavyo uwe na wakanavyo, hata tukiwa wawili watatu, tukiwa wawili watatu, hautaona upungufu. Hautaona upungufu. Na kwa tulipo hapa, ni kweli pana upepo mwingine unaweza ukavuma mbaya sana, gumu sana, ukatikisa watu. Watu wakafika mahala wakasema hapana, hebu tumtafute Mungu kwa njia nyingine. Hiyo ndio nakwambia kwamba mimi nimeamua nitamngoja Mungu kwa njia hii. Kuna watu ambao wanaona kumngoja Mungu, si tumngoje, tutakuwa tunaomba tu katika ulimwengu wa roho, tunaombea kila hicho sema Makonda kwamba kanisa Yakobo alipouawa wakamkamata na Petro, kanisa alikutoa tamko, kanisa alikutoa waraka, kanisa liliomba. Zile ni lugha nazozichukua kwa watu wanaoona njia ya kutaka Mungu aje afanye ni kuona mwenzako anauawa hapa, we kupiga goti kuomba huko. Kuona mwenzako anauawa pale na una uwezo wa kushika ule mkono anayemuua ama kumkataza huyo anayemuua, baada ya kuua huyo asiue yule. Lugha za huko duniani zinasema huyo anayeua mwacha aendelee kuua, we piga magoti, unaomba huko. Haujajua akimaliza kuua wala atakuja kuua wewe. Yule anayeua pale mzuie kwa sauti yako na kwa majaribio ya jitihada zako, mzuie. Huo ndo ubinadamu, huo ndo ucha Mungu. Sasa kuna watu ambao, kuna makanisa yanaonekana wao wanashughulika na Mungu tu, hawashughuliki na watu. Wale tu watu ulio nao mle kanisani, wale ni watu wale. Wale ili waendelee, muendelee kuwa pamoja, msije mkakatana na mapanga, lazima useme makosa yao. Na utakapokuwa unasema makosa yao, wapo watakao kuinukia na kupanga mabaya. Otherwise, wewe liweke kanisa lenu kwamba nyie hamtaongea mabaya, mtagombaniana vitu na mtakatana mapanga. Wewe sema kanisa, mimi nitakuwa nawabariki tu, nawabariki tu, nawabariki. Kwa mfano, kuna hao wanaojua kwamba hawana baraza wala nini, manabii hawa. Hawana baraza, vyote ni vya kwake, hawagombani. Wapi? Kuna watu ulishachukua vyao, wanakumezea mate, wanakutafuta mahali.
Sababu nabii kwa kipande kubwa hao waliotapakaa humu hawaendelei isipokuwa kuna mtu aliwahi kumpora kiinua mgongo chote. Aliwahi kumpora mzigo fulani. Unafikiri wanalala, wanalala. Ndio maana hawajulikani hata nyumbani kwao basi. Hakuna maisha yaliyo salama kama haupingi mabaya. Hakuna maisha yaliyo salama kama haupingi mabaya. Wewe jua tu kwa vyovyote vile umefuga nyigu na nyoka na nge, unaishi nao. Wapige tu hela wakae. Weka askari muwe mnakula nao, pengine serikali iwe inakutambua wewe ni mpigaji na inakuacha. Hawa watu kuna siku tu, kuna siku tu atakushukia na kimti. Kuna siku tu atakuwahi mahali fulani kwenye mkutano. Unapita tu hivi nacho kichwani. Nini nabii ameshaondoka? Alikula kiinua mgongo chako. Mimi naambia hakuna maisha yaliyonyooka sahihi kama maisha ya kushughulika na ubaya wazi wazi, kwa namna tu, huu ni ubaya, huu ni ubaya, ni ubaya, hapana, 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 na watu wanakujua hivi. Lakini huwezi ukawa na kanisa ukasema sisi hatushughuliki na mambo ya duniani, tunashughulika na mambo ya ndani tu humu. Hatutaki kuonekana kwenye mitandao. Msionekane nyie kwenye mitandao, mitandao itaonekana kwenu na itaingiza kwenye mitandao ndani ya fahamu zenu. Mambo yatakuwa yanaenda, yale yaliyoko mitandao ndio mtaendeshea kanisani. Maana mwanadamu anaendelea kwa taarifa na maendeleo ya mtu mwingine. Mwanadamu huendelea katika Mungu kwa kupata taarifa ya hatua ya mtu aliye katika Mungu anavyoendelea. Mwanadamu huendelea katika shetani kwa kupata taarifa ya anayeendelea katika shetani na manufaa anayopata. Hiyo ndo hatua ya mwanadamu kuelekea kwa shetani au kuelekea kwa Mungu. Mwanadamu huyo huyo anaweza kawa na kinga ikiwa yeye hategemei tu kufuata uelekeo fulani wa nani wanaenda vipi. Anaweza kawa na kinga ikiwa na yeye ana apply mfumo wake na maisha yake kila penye nafasi, ili watu waufuate ule mfumo. Watu wafuate ile. Mtu yeyote ambaye unajua mimi nitakuwa naangalia tu ya Mungu. Hakuna Mungu utakayemkuta isipokuwa Mungu utamtoa kwa hatua mojawapo ya mtu mojawapo. Si nitaangalia ya shetani, hakuna shetani nitamkataa shetani, hakuna shetani utakapomkwepa ukikutana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shetani utakayemkwepa alimada mnakutana na watu. Watu hao ndio shetani 100%. Watu hao ndio Mungu 100%. Simu hiyo ndio shetani 100%. Simu hiyo ni Mungu 100%. Inategemea unaona nini. Inategemea unapushi nini. Hii dunia kama usukumi vitu vinavyokusukuma, unaangusha tu, unaangushwa tu, unapotea tu. Yesu asifiwe. Mimi nimechagua na ningetamani uelewe, tutamngoja Mungu. Tutamngoja Mungu kwa kupinga maovu. Tutamngoja Mungu kwa kupinga maovu. Tutamngoja Mungu kwa kuunga mkono kila anayepinga maovu popote alipo. Amuunga mkono kila anayepinga maovu popote alipo. Tutaungoja Mungu kwa dua na sala. Tutamngoja Mungu kwa kukaa masaa mengi. Kwa kukaa sana kanisani. Wote nimekwambia, wote tunangoja ufumbuzi. Wewe nenda kanywe pombe, kuna ufumbuzi kuna mahali unapokunywa utaangalia kwenye simu nini kinafanyika. Utapiga simu mahali, jamani huko hali ikoje? Kuna ufumbuzi unaongojea kwa unaona tu unywe pombe masaa yaendepo kutage jambo limeenda. Unaamka asubuhi upepo uko pale pale. Nenda zini, iba, uwe muuaji, kuna uvumbuzi unataka utokee duniani. Mimi nakwambia njia bora ya kusubiri Mungu aje afanye jambo, kukaa kanisani. Sasa napo kanisani ushi unakaa tu kama mahali pa kukimbilia mataira.
Upo tu. Unasali wapi? Pale. Mpaka wajue unasali wapi. Mpaka wakuulize. Unayeulizwa unasali wapi? Wewe jua. Wewe jua kusali kwako hakueleweki. Mtu wa Mungu. Hakueleweki. Unasali wapi? Itakiwa vaa yako hiyo inaongea. Tembea yako hiyo inaongea. Popote unapokuwepo unajulikana wewe ni wale wanaoweza kuleta mapinduzi duniani. Nakwambia dunia inasubiriwa mapinduzi. Wewe umo? Muulize jirani yako, wewe umo? Wewe umo, wewe utaleta mapinduzi wewe? Kuna kitu unapindua wewe? Umeshika wapi upindue?
Umeshika wapi unapindua?
Jibu atakalokupa hamna wewe. Sisi leo Jumatatu ya ibada, nimekuja tu nifanye ibada nitaenda nyumbani. Unapinduliwa wewe. Unapinduliwa. Hii dunia hapa ilipo, unajielewa ujielewi. Unangojea nafuu fulani mbele. Unangojea nafuu fulani, unapigania nafuu fulani mbele. Ulale sana usingizi, kuna nafuu unaitafuta pale. Uwai saa 11 ufanye biashara ina, kuna nafuu fulani unaitafuta. Wema fulani utende kwa watu, kuna nafuu fulani unaingoja mbele. Sasa ni vema tu ungeishikia kamba. Unaishikia kamba tu na kwenye maombi yako na kwenye tafakari zako na kwenye jitihada zako. Nataka nipige hiki nielekee pale, nipige hiki nipige hatua ile, nipige hiki nifike pale, niongee hiki nifike pale, lakini iweko hatua unapiga. Bwana asifiwe. Soma hiyo Yohana 15. Yohana 15, soma hiyo. Anzia tu moja.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na ule mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Sasa muulize jirani yako, wewe unazaa? Muulize jirani yako, wewe unazaa?
Zaa.
Unazaa nini?
Nazaa nini?
Anajibuje, anazaa nini? Kila tawi lisilozaa Mungu anafanyaje? Unafikiri anajuta kiliondoa? Nafikiri mimi nikijuta nikalia nikasema namuhitaji tu lazima awepo, inabadilisha chochote? Sasa ngoja nikwambie moja ya shida ya zao la tawi lisilozaa. Lina kazi ya kulifanya na linalozaa. Liache kuzaa au lizae vitu dhaifu. Kwa ndio maana lazima likatwe, lipunguzwe. Na ukisoma maelezo mengine yanayoendelea ni kwamba alikatwa tu likaachwa hapo. Linasogezewa mahali fulani. Mimi nikianguka nitakuwa na raha kweli, nikiacha hili kanisa nitakuwa na ukatwi ukawa unakula raha hapa. Unakatwa unasogezewa mahali fulani penye moto. Usizani tukisema ukinenepa tunakupongeza kwamba utanenepa na maisha yaani utanenepa kila kitu utakiona kiko sawa. Utanenepa na kansa itanenepa. Utanenepa na pressure zitanenepa. Utanenepa na mambo mengi magumu yatanenepa. Asikudanganye mtu ili mnawe sasa kanisa hii tuna magumu. Nani ana? Nani ana magumu? Nani? Anaishi wapi? Huyu Jerodani alinitumia ujumbe akasema, baba acha tu nifanye hiki ninachofanya, ila ninayopitia nayajua mimi. Yule yuko Canada. Huyu hapo Canada amekaa hapo. Huyu Canada Marekani, huyu Dani huyo. Nipungie mkono na wewe tujue umesikia hapo. Wanasema eti kuna mtu ametulia. Dani huyo hapo yuko Canada kule. Anasema ninayopitia Mungu mwenyewe tu ndo anajua, nani nisaidie. Wapi? Wapi? Dunia ipi?
Wewe sema tunakuwa tu tumejizima data. Hata tulipokuwa tunaenda kwenye muziki, unakuta umerutura. Unakuta umerutura macho na tumatako tumelia fwiku fwiku. Wamekuwa umecheza vizuri. Na wewe siku hiyo ndio imeenda vizuri yule. Nimecheza vizuri, lakini mtu akuplay tu akusema angalia sasa ulichokuwa unafanya hapa. Hata wewe mwenyewe unajiogopa sasa. Kwa hiyo hapa kucheza vizuri kwenyewe ndio kuko wapi hapa? Bwana asifiwe. Tuna vitu vingi tunavifanya, vingi. Tunavifanya si kana kwamba mioyo imeseto. Si kana kwamba mioyo imeseto. Hakuna mtu hata ujitoeje akili. Tuna sifa fulani za watu waliochanganyikiwa na kuvurugwa. Ndio akisha tusifia sifia unaishi leo nitakuwa niko vizuri, unabadilisha na mwendo. Hakuna kitu, hatua tano mbele. Na kuna sauti nakwambia umeshindwa, utashindwa, uko hatarini, utaharibikiwa. Sikudanganya mtu. Asante Mungu kwa ajili ya ibada neno lake. Ni kipozeo, ni kitu ambacho tunakutana kinaingiza neno fulani ndani ya kwamba, lakini yote chini ya kisha, wote wakishindwa, yote yakishindikana, neno hili linalosikiwa hapa linayo nafasi ya mwisho kuja kuamua kwenye maisha yako. Yuko Mungu anaweza akaja kuamua at any time, atakuja kuamua, atakuja kufanya. Liko neno, hata kama tumemngoja, tumemuomba, tumemtaka, tumemtumaini, hajatokea, lakini lile neno bado linabaki. Linasema at any time aweza kufanya chochote. Wakati wote anaweza akafanya chochote. Wakati wote. Bwana asifiwe. Hey, hey. Asikudanganye mtu. Hey, nyie mnapita, nani apiti? Si mnapita, tumeweka wazi. Nani apiti? Wote wanaojinyonga huko wanapita. Wanao huko wanapita. Ajali nyingi unazoona dereva makasere anaendesha gari shikashika simu, gari anayo anayopitia, wanapita. Wako watu mahospitalini kule wanapita. Nani apiti? Nani? Umemwona wapi? Una jirani yako apiti wewe? Wewe una jirani yako mama hapiti hapo. Wewe una jirani wapi? Wapi hapiti? Nani? Jirani yako nani hapiti? Hapo wanadamu walijua kuficha mambo ndo njia ya kuyashinda. Kuficha ndo njia mambo kukula. Yaweke wazi watu wakusaidie. Ilishaandikwa fichae dhambi zake hatafanikiwa. Watu wako huko mitaani wanafanya tu hakuna linalokuta. Nani alimkuti? Nani? Yupi? Anaishi wapi? Trump kule anatembea anafanya hivi. Trump yule. Trump kule anatembea anafanya hivi. Popote pale anasikia tu ni risasi. Puh! Anatembea, mwisho wa siku akawa anatembea kwenye kinyumba. Kinyumba cha vioo. Ili ikiwezekana kinachozuia vioo. Ni pito. Ni pito mpaka unatembea ndani ya kanyumba. Ni mapito. Ajaribu acheze gofu aende kwenye uwanja wa wazi. Analala chini. Fwa! Wanakuja wanamlalia juu. Wanamlalia nini? Mapito. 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 Akina Putin wako kwenye mapito. Kim Jong Un wako ni mapito. Wanalala macho. Nani ametulia? Nani? Nani analala vinalalika? Wapi? Anaishi wapi? Anaishi wapi? Hapa sisi akina Mwanga tena ndio tunalala vinalalika na kulalika. Hey, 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 hey.
Kitu ambacho najaribu kukwambia, aina ya maisha tunayoishi ni kama miili tunaitesa sana. Yaani kama hatujihurumii, mchungaji naye na utaratibu huu, yeye mwenyewe amechoka, anachoka. My dear, hatuji kwa sababu ya vinakubali. Kama vile kwenye biashara, kwenye kazi, au endi kwa sababu vinakubali. Unakwenda kwa sababu ni njia ya kusolve na kuleta nafuu fulani kwenye maisha. Ni watu. Hii dunia hii iliandikwa hivi katika Petro hapa, usome hapa. Iliandikwa hivi katika Petro. Katika Petro wa kwanza. Petro wa pili. Ikiwa wenye haki wataokoka kwa shida, waovu wataonekana wapi? Wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18.
Waraka wa kwanza wa Petro
Anzia 17.
Sura ya 4 mstari wa 17 anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu.
Hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu.
Na ikianza kwetu sisi.
Ikianza kwetu sisi.
Mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Utakuwaje?
Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
Bwana asifiwe. Mwenye haki akiokoka kwa nini? Ikiwa hukumu imeanza kwetu akina sisi, imeanza kwenye nyumba ya Mungu, hukumu mabaya fulani yanafanyika kwetu, wale kule itakuwaje? Akili yako inakwambia hii Biblia ni uongo. Katika Petro hapa kuna mahali imesema kuna mengine yanayofanyika kwao ni aibu hata kuyasimulia. Yanayofanyika kwao ni aibu hata kuyasimulia. Ni aibu. Dunia inawaka moto. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tunaona hapo mmechelewa kuingia. Wanasema bila shaka muko kwenye tafakari ya safari. Na pia kusafiri nadhani kutoka airport mpaka hapo alikuwa mbali, lakini hongereni sana sababu sasa sehemu ya ibada. Hongereni sana kwa safari. Si tuko hapa tunaumega mkate. Tunaumega mkate hapa, na tunajaribu kuambia kwamba asikudanganye mtu kwamba kanisa hili tunapita. Hakuna EAGT iliyotulia. Hakuna assemblies iliyotulia. Kwanza wenyewe wanapita kuanzia kwenye michango kanisani mpaka kwenye madeni, kwenye vikoba, mpaka madeni. Wewe asikudanganye. Nani hapiti? Nani hapiti? Nani hapiti? Kuna mafundisho barabarani wanasema hayo ndio mafundisho ya kitchen party. Anasema kwamba unapokwenda kwa mmeo, kwa mkeo huko, simu yako achana nayo. Wewe unafikiri wanaongea nini pale? Usiguse simu yake. Mapito. Nani hatagusa simu ya mme ya mke atalala vitalarika? Nani? Alafu hiyo sio hiyo ndoa, ndo wapenda nao, ndo wanapendana sana hapo. Asishike simu ya mke, asishike simu ya mme. Ni upendo mapito hayo. Yaani hiyo ndio wako kwenye piki ya juu ya mapenzi na kupendana, ndoa changa, yani ndo kandoa kapya, asishike simu ya mtu. Hao ni kwamba wakifika tu unaanza kusikia kuf kuf, utafikiri ni Pimbi na ni Zena na Betina. Ya tuf tuf kuf, wamefika tu ndani. Kwa sababu sasa huwezi ukafanya confirmation ya vitu vinavyoendelea kwenye simu Confirmation zote unazifanyia kichwani pako hapa hapa. Kwa mwendo huu kuna simu ile amepokea. Kuf. Kisa hivi, imeitikisa hivi, kwa hiyo ikajizima. Dunia ipi? Dunia ipi? Nani apiti? Anaishi wapi? Anaishi wapi mnipeleke mimi? Anaishi wapi? Mwijaku. Mwijaku na Baba Levo. Baba, kwa sababu muda wote wanaonekana hala hala wamechangamka. Nani apiti? Nani apiti? Anadaiwa bilioni 5.5 na Masudi Kipanya. Kwa sababu haya maneno wanayoweza kutukana tukana, wanasema mtu yoyote ionekane wajanja. Nafikiri kukiamka ni siku ya kwenda kwenye kesi, moyo umetulia tu. Haya, kuna hilo moja weka pembeni. Hiki kinachoitwa uchawa si wanasifia sifia tu aina fulani ya mambo kubwa wapate hela. Kuna aina ya watu wanaowasifia wameshaumiza watu. Siku mambo yakigeuka, mimi nimewaambia kuna clip moja nikamwambia, nikasema hivi. Naambieni katika baadhi ya mambo hayo mnaosifia haya, kuna siku mtakuja kusema ilikuwa njaa tu. Wale walioumizwa hawatawasikiliza. Ilikuwa njaa tu, unajua maisha yalikuwa ndo haya. Sema maisha yalikuwa ndo haya, mtu analia, we maisha yalikuwa ndo haya. Ngoja tukuonyeshe maisha hayo hayo. Nishakwambia nguvu za mtu ni usahihi wa anachokifanya. Uhakika wa mtu ni usahihi wa anachokifanya. Warranty, guarantee ya mtu ni usahihi wa anachokifanya. Na ndio maana Mtume Paulo aliwahi kusema, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, wa ndani unafanywa upya siku hata siku. Mimi bila shaka nadhani najua mtu anayeongea ni aliye imara alivyo ndani. Na hii mimi ukiona nikiongea unaona kuna uimara fulani. Ya unaona kuna uimara fulani wa mtu, kuna uimara fulani wa mtu. Sasa uimara sio wa kupretend, sio hapa nje. Sio uimara fulani wa hapa nje tu, mchungaji anajifanya. Wewe hujawahi sali makanisa wanaopambana kuhubiri? Hama basi, hama kasalipo. Kasalipo. Kasalipo ukaone wachungaji wanavyopambana kuhakikisha zile dakika nazimaliza zile. Dakika 40. Ndipo mbinguni. Mbinguni kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Mbinguni kwa Baba. Oh, hayo ndo yale yanayoitwa ya kiroho. Nenda kwa wapigaji. Mungu ameniambia unakwenda kupanda cheo, unakwenda kupata, unakwenda kutajirika, unakwenda. Unakuta moyo wako unakwambia we wapi unapata wewe, alafu unatudanganya sisi. Wewe maliza tu hizo ngonjera zako. Unajikuta umeshuhudia mapepo yanaanguka pale, umechoka wewe. Hujashikapo mwenye pepo, bali umechoka wewe, unatoka kwenye ibada. Wewe kaangalie wanaotoka kwa manabii wale wanaojaa wale. Kaangalie wanapotoka, unakuta utafikiri wanaenda kujitupa kwenye shimo au wametoka kuchapa fimbo kila mtu 12 12. Wanatoka sketi kwa kupu kupu. Kupu. Wamechoka watu wa Mungu, wamejiami wakali hao. Sasa kanisa hili tunapita. We, kanisa hili tunajaribu kuonyesha vita iliyo wazi. Si swala ya kwamba tunapita basi ni si tu tunapita. Ilitabiriwa hiki kipindi hiki. Ilitabiriwa. Wabi kule nyuma isemaga nachanganya dini na siasa. Sasa hivi kila mtu ameshajua. Ameshajua mauaji yapo, watu wanauliwa kwa kuonewa, dhuluma ipo, maonezi yapo. Na kwenye jamii havitakiwi. Wabaki hawa wachache nao na ushangaa kesho kutwa nimekuelewa. Nimekuelewa. Nini? Umepita.
Umeliona pito sasa kwenye engo ambayo hukulijua. Kwenye engo ambayo hukulijua. Asikudanganye mtu kwamba kuna maisha unaweza ukaenda kuishi, ulale uepuke mapito. Ule kila siku uepuke mapito. Mshukuru Mungu, hivi hela ni ngumu, unavila kwa shida. Vinakuzuia mapito. Nye, hii Biblia hii mimi nishawaambia ni kibao. Kikikwambia huku nikawetere, utaukuta. Biblia ni kibao. Ikionyesha ikasema huku ni mlima wapi? Utaukuta. Zima data, fumba macho, sema hapana. Utafika tu unajikuta umeshatumbukia ICS Mary's, shule gani? Isaiah. Wewe unapandisha Kawetere hii. Biblia hii ishasema hukumu ya Mungu imeanza nyumbani mwa Mungu. Ikiwa sisi watu wa Mungu tutasukwasukwa hivi, wale wasioitii Injili wataonekana wapi? Sisi tuna mahali pa kukenua meno hapa, tunacheka, vinachekeka. Hey. Oh. Jianzie maisha unayofikiria kwa mimi jioni kama hivi nitakuwa nimelala. Naangalia TV. Kaangalia, tulishawahi kukufuata nyumbani. Sisi tunatumia ushauri tu kwamba njoo tukae tusubiri kwa saburi na kwa matumaini. Kwa sababu kokote utakakokwenda kukaa utangojea huruma za Mungu. Ni huruma za Mungu utake ujue yuko, ujue hayuko. Unangojea ni huruma za Mungu. Na ndio maana kuna baadhi ya muda unategea sikio. Wamesemaje? Kimetokeaje? Kuna taarifa nataka kuisikia pale. Kuna baadhi ya simu namba ngeni ukikosa hujapokea itakuwa ni wadeni, itakuwa kuna taarifa fulani unahangaika nayo. Kama kuna mambo yamekutinga, mambo mengi, kama yani ni mtu namdai ukapata taarifa simu imekupata ambayo haijapokelewa. Yani wewe tu kuna taarifa uzingoja. Kila simu utakayoipokea utaiona hii safi. Lakini kuna mahali pia unajikuta tu kila kitu kimeharibika. Kila simu utakayoipokea inatisha. Simu ya Ima huyo anakumbusha deni lake. Ngoja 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 nitafanya sikuiona. Nini mapito? Pito. Mama ukae ndani tu ukae, mimi sifuatilii kitu. Na simu kipigwa nyumbani kwenu unaisikilizishia. Wanataka kusema nini? Wengine wameshapanda, sisi bado. Mapito. Pito. Kila mtu kuna mahali utawajibika tu. Yaani kuna mahali utawajibika tu. Kutakuumiza moyo. Yaani kutaona moyo wako utakwambia Mungu, itakiwa niweze jambo hili. Nimtoe mtu huyu kwenye eneo hili. Nimsaidie mtu huyu kwenye eneo hili. Nitoe ufumbuzi kwenye kuna wanadamu. Ulifeli la saba, ulifeli la pili, unasema huna akili, una mapito. Akili huna, ila una nini? Una mapito. Walikwambia una akili nyingi, ulifaulu kote, ulipata A, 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 A. Una mapito. Kwa sababu A, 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 fedha nyingi ulizopata, kuferi ulikoferi, hukuwa na akili. Kicho kinatakiwa ni ufumbuzi wa mambo kwenye jamii. Ndio kicho kinatakiwa kwenye maisha yako. Ndio ulizaliwa kwa hicho, unaishi kwa hicho. The way tu haujaleta ufumbuzi, ujue unawindwa, unatafuta, na anayekutafuta anataka kuondoe kwa sababu huna faida. Usio ukasema kama watumishi wa Bwana Robert, nina hela, wanawinda hela. Hamna, wanakuinda wewe, huna faida. Mwisho wa siku unashikilia tu hela ambazo sicho wanachokitafuta, walichokungoja ya kwako. Kwa mwisho wa siku wanakuondoa wewe, wale mwingine na hela hawachukui. Nini?
Hujatimiza wajibu wa ubinadamu wako. Nilishasema, mimi kuona wakati fulani mtu amekukanyaga, unasema umenikanyaga. Anasema nini sasa bwana? Nini sasa? Uje ukamwangalia yule mtu. Cha kwanza kabisa haanzi kusema nini. Yaani kusema umenikanyaga, anakushusha na kupandisha, anakuta huna lolote unalofanya kwenye jamii. Nini bwana? Huna ufumbuzi wowote wewe kwenye jamii. Hata kukanyaga sawa tu, sio kukanyaga hata ungekufa. Wengi tu wasafwa kama wewe kule. Kuna Wanyakyusa fulani wale. Wanyakyusa. Na msafa akawa anavuka pale, gari jembe pale. Akamwambia gonga tu, wengi tu hapo hapo Uyole. Gonga tu, Wasafwa wengi tu hapo Uyole. Mwingine alikuwa anataka mitumba, anataka mitumba wakati soko liko kwa Fikemu hapo, lile liloko sita. Anataka leta, mjomba, mjomba leta huku mjomba. Alipomrushia mwingine anasema, rais tukuti mjomba na wa. Rais tukuti mjomba na Wasafwa. Eti rais tunasema mjomba na Wasafwa. Sasa sikia, unaweza ukawa msawa kwa sababu sasa nachukuliwaje? The way unavyoishi, yani una faida kwenye jamii dia. Kwa sababu sasa leo ni Mnyakyusa na kucheka, lakini Wanyakyusa sisi tunacheka na Wakinga, tunacheka na Wachaga, tunacheka na Wazungu. Yaani mwanadamu alimadamu huzai kilichotakiwa. Kabila lako ni feki, jinsia yako ni feki, ukoo wako ni feki, kila kitu ni feki. Hiyo safa nawekea tu ni mfano, mifano iliyo hai ya matukio yaliyotokea. Lakini sio Wanyakyusa hii. Tuna mali tu tunapitia dharau tu ya kutosha. Ujui hapa hapa tulipo hapa. Tuko hapa tunapambana. Nafikiri kila kitu kiko sawa hapa. Yametutinga. Kuna mtu katufanyia la kufanya, anasema unasemaje Mnyakyusa? Unasemaje? Ngoja basi afiki. Kumie tu tuli barondo. Unasema mtaongea nini kwetu masikini sisi? Kangi tuli bafueje? Tuli wafujufu. Unajikunja wewe mwenyewe. Masikini si wafueje, wafujufu si ndio nini? Lakini watu fulani hivi waliodharaulika kweli. Lakini unajikunja utafikiri sio aliyekubutua. Maana kukaa na mtu aliyekuonea shuleni wewe. Au unatembea utafikiri hujakiona kila alichokupiga, unasogea tu pembeni. Wewe leko ukorofi. Acha ukorofi. Sema. Uangalie hata nyuma alikokubutua huko na. Unasogea tu pembeni. Unatazamia huruma za wanaoona ile. Mpaka ukisikia mmoja anakohoa anasema, "Wewe ndeko nino? Keta leo muangalie. Muangalie anachonifanyia." Mpaka usikie mtu anasema mwache mwenzio. Au maisha sio ya kabila gani? Hao ni maisha wote tu sisi hapa. Wote tukwenda Bupengama. Tunatembea tu. Utafikiri huoni baadhi ya maonezo. Lakini ukweli ni kwamba tupo kanisani. Tunatafuta ufumbuzi. Uamue usikae kanisani. Huko kwingine kote nako kuna taarifa unaisubiri. Na alimadamu utakaa kanisani unasubiri mchungaji afanye jambo, Wila hajafanya jambo, Alex hajafanya jambo, wewe ujue kanisani tunakuburuta. Unajiburuta.
Yaani wewe unakuja kuisa wokuikwema kuvuka wokikwema, unatembelea makalio. Tunakuwa tumefika. Ndio maana hata ukikaa unakaa upande kwa sababu yamechoka, unatembelea ni makalio tu. Hata ukikaa mara nyingi ujioni tu unaangalia kwenye video mara mbili mbili wakishuti, kwa sababu hapa ujioni hapa. Sasa hivi hapo umeshajitengeneza. Hapa kila mtu ameshaangalia position ya kukaa kwake. Uje uangalie siku nyingine unakuta tu kuna mahali center point imekata kwa sababu unakuja tu ni mekaa. Tukiondoka ameshamaliza ibada ya leo. Siku hiyo ni mpaka kesho. Hey. Na mkutana baadhi ya watu kwa baba na kuambia pole. Pole nini? Si umwi hamna. Hamna. Hakuna jambo kubwa linaloendelea inayoonyesha limeweka uimara kwenye ufahamu wa hiki ninachohangaika nacho hapa ni nini na kitafanya. Poleni kwa ibada za usiku. Na moyo lile kanisa natia huruma kwa amogopi. Natembea na nani usiku? Na Mungu. Watu wa Mungu, Mungu asaidie sana. Asaidie sana. Asaidie sana. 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 Mjue ni huruma na upendo wa Mungu tukutanike, tukae hapa. Lakini ziwe huruma ambazo kila mmoja kwenye moyo wako utakuwa unasema, wewe Mungu, huruma hizi na dhihirike. Wale wanataja magari, wale wanataja farasi, wale wanangoja ukombozi kwa mtu yule, kwa watu wale, kwenye eneo lile. Mungu, sisi tumengoja kwako. Na tutangoja tu, tutangoja, kwa sababu hata wale wanaongojea kupitia chama cha siasa wanangojea hewa. Hata wale wanaongojea dada zao, kaka zao wanaongojea hewa, kwa sababu naye dada, naye kaka, naye ana mapito. Nao wanangojea hewa. Hakuna mtu aliyesetwa, hakuna mtu. Mungu, sisi tumekutegemea wewe. Mimi kuna lugha ambayo katika maeneo mengi sana huwa naongea tu, mwana naumia, lakini nitakungoja. Nina mashaka makuu, lakini nitakungoja. Ni giza totoro mbele yangu kwamba kuna chochote kitafanyika, lakini nitakungoja. Mimi nishaambia, kuna clip niliongea sana kuhusiana na mauaji kule nyuma. Sana. Zile clip zilikuwa zinaonekana naongea na sui na changanya dini na siasa. Hey. Leo kila clip ile, si mimi na studio kule ambayo inaonyesha comment. Kila clip ya za nyuma zinaonekana kama nimetoa jana. Zinaonekana kama sasa mle kuna watu ambao nimewataja ambao walishafanya mimi nawaambia mpaka mmoja leo kwa comment akasema kuna ile clip niwahi kwenye thumbnail nikasema CCM mnatawala kwa damu na mtaondoka kwa damu. Ile clip niliongea mle ndani, kuna mmoja amecomment akasema alafu wewe mpaka wanakuacha hai wewe, hao ndio ambao utadili nao. Na comment mpaka nikataka kuiscreenshot na nita screenshot ile clip ile. Nimzungumzie yule mtu. Yaani naona kabisa mtu kuona nimetoa ile clip inazungumzia na kufichua mambo yale. Sasa kule nyuma silionekana huyu anayeongea hayapo. Leo hii naongea utafikiri nimeitoa jana. Inafananishwa na matukio kadha wa kadha. Sema wewe haukuwa wa kuachwa hai wewe. Haukuwa wa kuachwa hai. Wanaokuacha hai ndio waliokuacha. Unaongea hayo yote unaongea. Unaiona tu kabisa. Mimi ni moja kati ya watu wanalaliwa macho.
Wanalaliwa macho. Huyu jamaa tunamuondoa vipi? Tutafanya vipi? Tutamuumiza vipi zaidi ya tulivyomuumiza? Sasa mimi niko jikoni ndio nayepata hiyo taarifa. Kuna mara tunaona Mungu, hivi nitakuwa kwenye mikono dhaifu, miovu ya malaya wezi hawa, mafisadi, wachafu, wachawi hawa, nitakuwa kwenye mikono ya watu hata lini? Maisha gani haya nikawe mwepesi dhaifu hivi, na ngojewa na kila mtu, akitafuta akafanyie mazoezi ya ukatili na roho mbaya, natukanwa. Nishakwambia kutukanwa kwingine utastahimili, lakini ukiwa unatukanwa ukiwa umeumia linauma sana. Nauma sana tukanwa. Ila kuna sauti moja tunasemaga, Mungu, mimi nitakutumaini. Yaani mimi ni wale watakuja kutajwa alimtumaini Bwana. Alimtumaini Mungu na alimngoja Mungu. Huu wimbo ni ya kuimba, nilitaka niwakumbushe tena ndugu na jamaa kwamba kwa kweli kwa hali ilivyo watu wa Mungu, kama mnataka tungoje Mungu kuja kutusaidia, njoni tungoje kwa mfumo huu tuna ibada. Vinginevyo hapana. Mimi niwaambie kuna baadhi ya vitu hata kwa mfano mimi ndugu zangu sina chuki nao yoyote, ila nawakwepa. Hawezi kuelewa huu mfumo tulio nao, huu nilio nao, hawezi. Ili waone kabisa sasa hatuna tatizo, inabidi nijichanganye kwenye mfumo wa maisha yao. Ili waone hawana tatizo, inabidi waongee neno lolote ambayo inaonekana wanajisikia kuongea. Mimi niseme nimejisikia vizuri. Sasa katika vitu ambavyo mimi naaminigi, ukitaka uvuke mahali, epuka kuumizwa umizwa. Ukitaka uvuke mahali ulipokwama, epuka kila namna unayoweza kuumizwa inayoepukika. Sio kwamba huyo mtu unamchukia, ila tu iepuke. Huku moyoni nasema Mungu wewe wajua huyu mtu simchukii. Huyu mtu nishawahi kukuambia mara kadhaa. Kweli mioyo yenu the way ninavyochukuliana nyie. Naweza kumchukia mamangu mzazi? Naweza kumchukia ndugu yangu yoyote? The way ninavyoweza kubebana na wewe na mapungufu ulio nayo. Kama sio wewe basi watu wengine na mapungufu walio nayo. Naweza kumchukia ndugu yangu kwa baya gani hilo alikwambia amenitendea au anafanya linapita ulivyowahi kufanya au alivyowahi kufanya. Ila kuna mara nasema ngoja nichukuliane na wajinga wenzangu tu. Tuchukuliane, tujaribu kukaa, tungoje. Tungoje. Inawezekana Mungu anaweza akaja kutusaidia. Akitusaidia tutatoka tu na ndugu zetu kwa namna nyepesi. Yaani kusema tujichanganye kwa sababu kesho tutakwama, tutawaendea. Na wenyewe wamekwama. Hey. Hii dunia asikwambie mtu. Hey. Yale tunayotishiwa tu, tukija kukwama, mkija kukwama mtakuja kututafuta. Hey. Kukaa kwa Juma, kukwama sio kwa mtu mmoja. Hey. Na nyie hata mkiwa 15, mimi niko peke yangu. Mnaweza mkakwama wote na mkanitafuta wote mkaja kunipigia magoti msema ba mdogo. Anko shangazi, wote 15 kwenye familia nzima. Kukwama hakuna ukoo, hakuna kikundi. Kinakwama kikundi kizima. Gari la kikundi linawaka moto. Na hamjarejesha marejeo. Kukwama hakuna mtu special kukwama. Hakuna mtu special, hakuna kikundi special. Hata ukikuta na kundi linakuombea wenyewe wako wengi, sikukwaga sikukwaga. Wewe nyamaza tu kama moyo moyo sema na nyewe zinawakuta. Zitawakuta tu. Nani? Nani? Tena mtu anayekwambia yatakukuta atakujua yeye yameshamkuta tayari, kwa yuko amekalia pale.
Jina la Bwana barikiwe. Kikweli Mungu asaidie watu wa Mungu. Asaidie, atie nguvu, tuwe nafahamu. Mimi ninachokataa, usije kanisani kutazama ni nani atakayeleta ufumbuzi wa utata na mkwamo tuliokwama. Usije kanisani kutazama, usije kanisani. Njoo kanisani kuelewa mimi nitaletaje ufumbuzi wa utata uliopo hapa. Mimi nitaomba maombi ya aina gani ufumbuzi utokee. Napenda statement fulani ya Hezekia hapa. Kwa sababu Hezekia yeye anaishi, yeye ni wa Mungu tu. Anamwambia mamako hayu, kwa sababu ningia humu tu nakuta ametoka mahali inaonekana aliupiga mwingi, alilala kweli kweli. Nikamwambia mamako hayupo sasa, naona umepata na nafasi, yaani kwa hapa sasa kesho nashinda imani toka asubuhi mpaka jioni. Nasema huduma yake imeondoka, imempa nafuu. Na sasa kesho nashinda imani toka asubuhi mpaka jioni. Watu kama kina Hezekia tunafahamu anauelewa wa kutosha wa kujua Mungu wa huruma, ikiwezekana niangalie mimi. Kanisani tukutane watu ambao kila mmoja unapoomba, kuna maombi fulani wanaombaga baadhi ya watu, mtumishi wa Bwana ametingwa na vinanda, lakini kuna maombi fulani unaweza ukaona mtu anaomba maombi fulani ameinamia tukiwa kwenye ibada hapa, ameinama kwenye maombi fulani, huyu huyu na wengine wengi wengi. Kuna maombi fulani mnaombaga, unakuta tu umeinamia mahali, umeinamia, ukimwangalia yule unasema, yule anasema moyoni, anasema Mungu niangalie mimi, waokoe hawa, utupumzishe hapa, ututoe hapa. Imani, ibada inatakiwa tumwabudu Mungu hivyo. Kila mmoja imba wimbo ukisema Mungu niangalie mimi. Omba maombi, sema niangalie mimi. Sikiliza mahubiri, unasema haya yananiamsha ni mimi, yananisukuma ni mimi, yananihukumu ni mimi. Mungu, sema na moyo wangu, huu moyo, huu moyo uone sababu za kuiendea hatua iliyostahili, ili huruma zako zidhihirike. Naomba usimame, piga mziki kule, piga mziki kule. Piga mziki kule. Tuimbe, twende tukamwombe Mungu mahali fulani. Tukamwombe, mwambie Baba, ni mali yako, mimi ni mali yako. Oh, ni mali yako, mimi ni mali yako. Mali yako, mimi ni mali yako. Ni mali yako, mimi ni mali yako, ni mali yako. Oh, ni mali yako. Oh, ni mali yako. Oh, ni mali yako. Mimi ni mali yako.
Sisi ni mali yako, sisi ni mali yako Baba,